Jamani, mwizi!
Achia.
Acha simu yangu.
Takuwa.
Mwizi!
Takuwa. Takuwa.
Mwizi! Mwizi!
Vipi wewe?
Ndeko boni, yo ozokima, ozotala esika ozokende te.
Oh, vipi babu, unasimama simama njiani tafikiri lori limeishiwa mafuta babu, inakuwaje babu, unaziba njia vipi?
Sasa unakimbia kimbia wewe nani? Mbona sikuelewi?
Unataka kila mtu mjue.
Jamani, mwizi! Simu yangu.
Oya, wewe.
Mwizi huyu, simu yangu hii.
Yope nini?
Hii simu yangu akanipora simu, mwizi huyu.
Unanijua, unamjua mwizi ana sura gani?
Kaka.
Nini?
Bimisa no eloko wana nelongi.
Usiniongelee kitu ambacho mimi kijongoo ambacho unakiongea mimi sikielewi, unajua.
Yo oza mwana mobali, bimisa no eloko wana. Yo kanisi mpenza moto mobimba koki komi comporter boye. Ha?
Oya. Iko kindi sijui unachokiongea sijui hiyo ndo sister gani mimi sielewi unajua.
Mimi nakwambia hivi, unatisha. Toa kwanza hiyo kitu nani usoni mwako.
Mwizi.
Eh, babu, mwizi nani?
Wewe ukanipora simu yangu.
Sikia babu, usinitie michongo ndakutoboa, yani ndakutia midude mingi mingi, mimi sio unajua wewe unamjua mwizi wewe.
Kaka, naomba hiyo simu. Naomba.
Sikia nikwambie, hii simu hii hapo, umeona hii simu hii? Mimi nimetoka zangu huko kusebenza kwangu, nimepita nimekutana na simu nimechukua dukani, nimenunua simu dukani.
Simu yangu hii.
Sasa shop ingawa mtu analia kusema unamwibia simu.
Unajua bolingo unaniambia mimi kuicheza siwezi rafiki yangu. Mimi hapa nje.
Naomba simu, naomba simu kwanza. Nakurudishia, naomba. Kwa nini ndugu amelia? Kama simu ni ya kwako, kwa nini alie simu?
Simu yangu hii.
Ili duka mimi nimetoka kuchukua simu dukani.
Gani?
Eh, ili duka nimetoka kuchukua simu dukani kwangu naondoka saa hizi.
Nisaidie hii simu yangu, nisaidie kakangu.
Donc yo zwi moto moninga na yo tia komi duka esika ya kosomba telefone. Papa pesa na leta, leta kwanza, leta.
Maninga nayo.
Leta kwanza.
Haya, niambie. Alafu nipe ushahidi kabla sijamtoa mtu roho duniani.
Mimi kuna mtu namtafuta. Ndio nazungumza naye kwa simu pale. Hii simu yangu.
Hii ni simu ya kwako?
Simu yangu mimi, kuna mtu ameniagiza kuja kumtafuta.
Oya, hiyo simu hiyo ya kwangu mimi. Huo ujumbe ni wa kwangu mimi.
Na wameniambia wananisukumia picha yake iko pale kwa simu.
Naona picha imeingia hapa. Hii sio uso wako kweli?
Ah, ndo mimi hapa.
Na tena kuna ujumbe. Na hii ujumbe ni ya Kongo hii. Wamesema eti sala makasi esika nyonso komona Ben Selengo.
Ha?
Lobela biso bana ya Bunia, bana ya Hoho, bana ya ville ya province toza na posa na ye. Nzoka yo nde Selengo.
Mlinzi wa geti kamanda asiyekuwa na cheo.
Oh.
Eh.
Ah, ndugu yangu, kumbe wewe una sifa kubwa sana. Naona ujumbe umekuhusu na watu wa Kongo wanasema wanakuhitaji sana.
Ah.
Na yule ambaye ameandika hii ujumbe wanamuita Gloire Akilimali. Unamjua tajiri mkubwa yule?
Ah.
Ya.
Akilimali.
Akilimali, unasikia elimu ya nini? Ya utajiri.
Usimwambie nazoea.
Kutu nga pe nasepeli ndenge namoni yo. Parce que ezalaki mikolo ebele nazalaki koluka yo. Sikoyo yoka nayebisa yo. Oyebi nini ndeko na ngai? Wewe ni msanii maarufu na ni wengi wanakutafuta Kongo. Sasa mimi nikipita pita mtaani nikuone wewe wanakukimbiza kimbiza kama mwizi, hiyo sio sawa. Unajua watu wa Kongo wanakutafuta na wana hamu yako sana, na hii ujumbe na kuhusu wewe. Sasa sijui wewe kama Ben Selengo ambaye wanamjua mlinzi wa geti, ujumbe gani unaweza kuambia hawa watu hao?
Wewe sikia nikwambie, mimi unajua huko Kongo kwenyewe familia yani. Yaani Kongo ndio familia yangu kabisa. Ya pua na ulimi. Kongo. Yaani Wewe wape salamu tu kwambia kwa Uncle Selengo, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo.
Anawasalimu.
Mazoea.
Kuzuia. Hapo sasa ndio umeongea kitu kizuri ndugu yangu. Ah, unajua hata mimi nilikuwa nakutafuta sana. Na nimefurahi nimekuona. Najua sasa hapa, yani moja kwa moja mguu wako, mguu wangu Kongo.
Merci, merci.
Sasa simu tunafanyaje?
Ah, hiyo simu wewe utampa mwenyewe.
Ah, nirudishe kwenye duka.
Mpe mwenyewe dukani. Si unajua tena kwa ujumbe ulikuwa kwangu, lakini mwenyewe alikuwa hajui kama ujumbe ni wa kwangu. Ndio maana alikuwa anamfuatilia na mnyatia bila kujua.
Ah, upo sahihi ndugu yangu.
Mpe mwenyewe. Merci.
Asante.
Oya, fresh.
Haya, fresh kaka.
Fresh mwanangu.
Kumbe ndo unatafuta?
Eh, ndio ile simu ilikuwa yangu mimi, ile wewe siku ulikuwa hujui tu.
Basi nashukuru.
Fresh, fresh.
Ah, ndugu yangu, kumbe ndio umetoka Bunia.
Yeah, mimi nimetoka Bunia, mimi mzaliwa wa Kongo.
Ah, unajua mimi siamini. Bunia sehemu gani?
Ah, mimi naishi Hoho. Naam.
Ah, kumbe sote ni watu wa sehemu moja.
Eh.
Hata mimi pia nimetoka huko huko.
Yaani mimi nimekuja hapa kumtafuta mtu. Alafu nimeshangaa tena nimekutana yule jamaa kanipora simu, kumbe tena ndio yule pia anatafuta mimi. Ah, kakaangu, acha tu.
Ndio maana wahenga wanasema usimdharau mtu kwa sababu hujui kesho yake. Unajua hatukujua kama tunaweza tukutana hapa.
Ndio hivyo kakaangu.
Na nimefurahi sana kwa sababu Bunia imekuwa na watu ambao sasa wana elimu kubwa sana. Unajua nimeshangaa kuona ujumbe ya Gloire Akilimali.
Ah, unajua Gloire Akilimali ni mtu ambaye anasaidia watu sana. Azalaka na tribalisme te. Yango wana asungaka bato ebele, basani. Wakati mwingine wakati ataona msanii anatoka Tanzania, itakuwa furaha kakaangu.
Nga nasepeli na gouverneur na biso.
Naam.
Luboya Nkashama. Gouverneur wana asali kitoko.
Ah, tika na.
Po ndenge Bunia ezokende, nazo biso makambo ezoyinda kuna. Tozoya. Nga nayebi kaka patron soki amoni kaka message oyo.
Ah, akosepela.
Téléphone mbala moko.
Nga nayebi akosepela makasi. Yango nde nazalaki kobenga bato wana na telefone, aya, zwi telefone, ah, likambo nini oyo, monsieur ko réussir, ko réussir.
Sikoyo zwa téléphone mbala moko, betela nani patron, nani Gloire Akilimali, yebisa nazwi ye déjà.
Ah, mabe te.
Ok, merci. Oyoki?
Ah, nayoki.
Ok, nga nakei.
Basi, merci.
Haya.